Niko vizuri kabisa alhamdulillah.
Mambo yanasemaje?
Mambo vizuri sasa tena.
Watu wanasema Yanga inagonjeka, haieleweki, kocha anacheza mpira mgumu.
Mwambie kafika KMC leo. Anayesema hivyo mwambie KMC kafika leo.
Afu ndio hii timu inaongoza ligi.
E bwana, ipo hivi. Sawa.
Yaani amefungwa tano mtu anayeongoza ligi.
Yaani maana yake ni hivi. Aliyekuwa akiongoza ligi si mtu aliyepaswa kuongoza ligi. Hiyo ndio maana yake. Unayemuona wewe ni kiongozi wenu wa ligi, Young Africans haimtambui kama kiongozi wa ligi. Ndio maana amemshona goli 5. Maana yake wewe hustahili kukaa hapo, iko kiti ni cha watu. Maana wake wewe view once. JKT wamekuwa wameongoza ligi kwa view once. Huwezi kuongoza ligi Yanga hajacheza mechi zake. Habadani, huwezi. Na ni standard na ni quality ndio inayoongea. Kama mmeshuhudia, unajua leo unajua nina vitu vingi sana kwenye kifua changu. Hii wiki kumepita mambo mengi, yameongelewa mambo mengi sana. Baraka Yanga nimekaa kimya. Sawa?
Kama usikii.
Kama sisikii, lakini nilikuwa nasikia na kudadavua moja baada ya moja. Nilikuwa namsubiri Softness Mako Mzumbe ni usubiri nikae nao chini.
Tuketi kitako.
Tukae kitako tuongelee kidaga ubaga kuhusiana na hivi ambavyo vimeendelea ndani ya wiki hii yote.
Ya kweli hapo. La kwanza hilo. Pedro Gonçalves ana mpira mgumu.
Hilo la kwanza.
Ndio.
Pedro Gonçalves ana mpira mgumu.
Mgumu.
Kocha ambaye ameiongoza Young Africans kwenye klabu bingwa ikiwa imeshiriki sawa, wakiwa na vigogo watatu, Al Ahly, Kabylie, Al Ahly
Mwekezaji wa taratibu tu. Wa kwanza mwekezaji namba 1 Misri.
duniani ni timu inayoongoza kwa vikombe vingi.
Ndio, wa pili mwekezaji namba 1 pale ligi ya wapi?
Wa pili ni FAR Rabat,
Ya Morocco.
na ni timu ambayo kwa Morocco ndio timu pendwa. Ya tatu ni JSK Kabylie,
Bingwa muda wote Algeria.
na sio bingwa tu, ni timu inayoongoza kwa mashabiki wenye hari na kuipenda timu yao kuliko timu yoyote ya Afrika.
Makombe manne ya Champions League barani Afrika, JS Kabylie.
Sio, umeelewa? Maana yake tumecheza na timu bingwa tatu katika kundi letu na tumefanikiwa kuondoka na alama 8, tukishinda mechi 2, tukidraw mechi 2.
Tatu.
Sijui umenielewa? Na hakuna aliyefanikiwa kupata matokeo ya ushindi katika kiwanja chetu cha nyumbani, ni Pedro Gonçalves. Unajua mimi kukaa kwangu kimya sio mpumbavu.
Sio usikii.
Nawasikia kunguni, mchwa, viroboto nawasikia, lakini ni vile tu nina hekima ambayo nimepewa na wazazi wangu na pia nimerithi kutoka kwa viongozi wetu wa Young Africans kuwa watulivu na waangaliaji zaidi na wasikilizaji kuliko kuwa waongeaji.
Au sio kwamba hujui. Kwa hiyo kwa kumaliza hilo, Pedro Gonçalves unamwambiaje?
Huyu ndio kocha bora atakayeliongoza jahazi la Yanga mpaka kuchukua ubingwa. Na kukumbusha, Yanga Africa ndio timu pekee mpaka sasa inayoongoza kufunga 5 plus per game.
Yaani watu wamekula tano tano tano.
5 plus per game. Kuna timu mpaka leo ni msimu wa 4 kama sio wa 5 haikumbuki mara mwisho lini imefunga goli 6 au goli 5.
Baraka. Sasa hapo unagusa pabaya.
Nakwambia ukweli.
Maluko anaweza kugusa kamera.
Softness nakwambia, na ndio maana nilikuwa nahitaji nikutane na wewe Softness, nikutane na Mako Mzumbe.
Timu haikumbuki.
Timu pekee inayoongoza kwa yani 5 plus, sio unanielewa, ni Yanga Afrika. Na kuna timu inayojinasibu yenyewe sasa hivi imejipata mara ya mwisho kufunga goli zaidi ya 5 au walau 5, hatukumbuki ni lini.
Wanasema wanaenda kufunga tarehe 1 ya mwezi wa 5.
Kocha wake hajawahi kuzungumziwa, kocha wake sawa, viongozi wao hawazungumziwi, hawachambuliwi, mpira wao hauchambuliwi, hauzungumziwi. Na kwenye klabu bingwa wamemaliza nafasi ya mwisho kwa alama 5, hawazungumziwi. Lakini sisi Yanga Afrika tumemaliza na alama 8, vikombe 4 mfululizo, sawa. Tunawapiga watu 5 plus, tunaleta wachezaji wa madaraja makubwa Tanzania hii. E bwana Softness, kuna mtu anaitwa Depu, kuna mtu anaitwa
Nikawaambieje? Kabla hujaondoka hapo, hao watu nikawaambieje?
waambie hivi, waje wasije, watake wasitake, Guantanamo Bay panawahusu na tunawasubiria kwa hamu.
Wasitaki. Hilo la kwanza tunalimaliza, tunafika ajenda ya pili. Haji Sunday Manara anasema kupeleka mechi Zanzibar ni kuwakosea wananchi
Huyo bwana nina hasira naye huyo.
na mnamkosea kwenye usajili.
Huyo bwana nina hasira naye, niambie kwa nini nina hasira naye?
Kwa nini unasema
Huyo bwana ni bingwa wa kuzungumzia watu, kuwachokonoa watu, kuwatia watu jamba jamba, jaka jaka la roho, lakini akirudiwa yeye ndio bingwa wa kujifanya anazijua kesi na kujua haki zake. Sijui umeelewa? Sasa kwenye mpira wetu tunataka tumwambie kama kaamua kuingia kwenye mpira, kama kaamua kuwa mtu wa mpira, sawa? Masuala ya kupiga piga watu biti Masuala ya sheria sheria, masuala ya mahakamani mahakamani yaweke pembeni. Kama ameamua kulioga jambo, sawa, kulifulia nguo basi alioge. Ngoja nikwambie, katika hii nchi ya Tanzania, kwa mashabiki wowote wa Young Africans hakuna mwenye ile timu hata huyu,
Hata mmoja. Lakini yeye kacheza Yanga digidigi ujue.
hakuna mwenye ile timu hata huyu. Nisikilize, yeye amecheza Yanga digidigi, sio wa kwanza.
Nyinyi mmecheza Yanga digidigi.
Kuna watu wamecheza Yanga pale dungwi dungwi, sio digidigi, dungwi dungwi. Yeye anasema amecheza Kidalipo Kombolela pale, kuna watu wamecheza Mdato pale, wamecheza kulambakishie baba Jangwani na hawajawahi kutunasibu wala kutupigia kelele. Kama yeye anahisi familia yake ndio watu ambao wana haki na Yanga kuliko watu wote, tunamwambia wapo wengi ambao wamefanya makubwa ndani ya Yanga kuliko yeye na familia yake.
Anasema babake kafunga magoli kila aina pale Yanga Afrika.
Nisikilize, tunamheshimu, tunamkubali na tunampa respect yake Haji Sunday Manara. Popote ulipo tunakutambua na wana Yanga tunakupenda, ila mwanao kwetu sisi Young Africans hakuna chochote cha ziada na cha ajabu alichokuwa nacho.
Anasema ameutumikia Yanga Afrika kwa heshima.
Aliyoyafanya baba yako sio uliyofanya wewe, na usitembelee mwamvuli wa baba yako. Si tunabidi tumwambie ukweli, sio kila ukitujia mbele ya kamera unatutajia mambo aliyoyafanya baba. Zungumza, umefanya nini
Yeye sasa kafanya nini Yanga?
ndani ya Yanga Afrika? Umefanya nini?
Kacheza digidigi.
Kacheza digidigi, amecheza baba yangu mzee Alfani Shekimweli Kombolela.
Digidigi. Kacheza kombolela Yanga Afrika.
Kuna watu wamecheza, sio Kombolela, kuna mbakishie baba Jangwani. Wewe unatupigia makelele, unatujinasibu, unajifanya unawaweza viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga sio kama anawaweza. Viongozi wa Yanga ni wastaarabu, ni watu ambao wameamua kuliongoza soka kisasa, sio kupigizana kelele na watu, ndio maana wako kimya. Sasa akiona watu wako kimya, yeye anahisi kama anawaweza, sio kweli. Ngoja nikwambie Softenas, sawa? Anasema kiongozi wetu Engineer Hersi kakosea kwenye habari ya usajili, kwamba kila msimu anasajili kila miezi 6.
6 7
Naomba nimuulize swali. Mimi nakuja kama Mazinge vile, unamjua yule? Unamjua Mazinge yule jamaa wa Islamu yule? Mimi namuuliza swali kwa swali. So unasema tunakosea kila msimu, tunasajili watu 6, sijui wa saba ngapi wangapi.
6 7
Je, angemjua Stephane Aziz Ki bila usajili? Angemjua Fiston Mayele bila usajili? Angemjua Pacome Zouzoua bila usajili huo? Angemjua Khalid Aucho bila usajili huo?
yao kwa sotu.
Angemvisha viatu Clatous Chota Chama bila usajili huo? Angemjua Yao Kouassi? Angemjua Yani Kibangala? Angemjua Duke Abuya?
Duke Abuya General
Angemjua Depu, mchezaji ambaye ametoka ligi ya Sporting CP ambayo inacheza ligi ya Ureno na amecheza na Gil Vicente, Sporting CP na Gil Vicente akiwa anaiongoza, Depu yuko juu striker.
ligi ya Ureno akiwa na Kiribati
Yanga Afrika wanamchukua mchezaji ambaye anatoka Sporting CP anaenda Serbia kwenye timu yenye average ya 5 mpaka ya 6.
kwenye ligi
Anatoka hapo anaenda Poland, timu ya 3 ya pili ya 4. Baada ya hapo Young Africans tunamchukua kwa pesa nyingi, sio kumuomba, sio kupewa kwa mkopo, sio kumsubiri amalize mkataba. Tumevunja mkataba, tumemnunua na timu imethibitisha.
tayari hela cash
Keshi Nandi Depu anakuja Tanzania, Engineer Hersi anafanya usajili huo. Wewe leo hii unatoka unatuambia Engineer Hersi anakosea. Wewe nani? Una mamlaka gani? Uliwahi kufanya nini ndani ya Yanga Afrika? Kitu gani cha kukumbuka ambacho wewe Yanga Afrika sisi tutakumbuka nacho?
kacheza digidigi
Yaani kucheza digidigi nini bana wewe? Kucheza digidigi ndio nini?
Yanga sana kucheza digidigi Yanga sana
Yanga sana kwa vipi? Yani Yanga sana ndio nani? Watuletea mambo ya kiajabu ajabu, mambo ya kishamba hayo. Yaani usitufanye usipande kichwani. Leo hii unamlaumu eti makocha wanakuja leo kesho wanaondoka. Nikuulize swali. Kocha ili aje kwenye timu, sawa? Maana yake mmeridhia, mmemuona na uwezo na huyu atafiti katika malengo yenu. Hajafiti mnamfanyeje?
yani kumchomoa
Mnataka tulee upumbavu? Tulee uzembe? Je, timu mkocha tumemwona tunaye na tunatamba naye mkocha, tunamuamini, tunampenda. Vigogo wana hela zao, wanakuja wanafunga mzigo, wanamwambia kocha tunakutaka, kocha anakwambia mimi nataka mnivunjie mkataba. Tumng'ang'anie. Tukiwaondoa unasema eti tunafukuza makocha. We nani? Tunafukuza makocha, tuna makombe msimu wa 4 mfululizo. Tunafukuza tunasajili ovyo ovyo, unasema wewe tunasajili ovyo ovyo, tuna makombe 4 mfululizo. Tuna fainali ya CAF Confederation. Tuna robo fainali tu ambayo tumetolewa kwa dhulma ya CAF Champions League.
mara tatu Champions League group stage back to back.
Tunaingia back to back mara tatu mfululizo group stage ambaye hakuna kiumbe chochote timu yoyote kutoka Tanzania imewahi kufanya. Wewe nani unatuambia maneno kama hayo? Who are you by the way brother? We nani? Yaani unatuweza sana. Si unanielewa? Yaani hebu ifike muda wakati hivi vitu tusivilee. Mimi nimekaa kimya, nilikuwa naumwa.
Ndio maana nimetulia, lakini maneno yake yamenikera kweli kweli.
Bwana umeongea. Bwana umeongea, umemaliza, tumemaliza.
Mimi sijamaliza, nina jambo moja la mwisho. Haya yote yanayozuka zuka, na hili ndo la msingi. Haya yote yanayozuka zuka, wana Yanga, mkumbuke kuna jambo moja kubwa tunataka kuliendea ambalo linasimamisha historia zote zilizowahi kufanyika ndani ya ardhi ya Tanzania, Young Africans kujenga uwanja. Haya yote unayoona yanafanywa, wanatumwa watu, wanatumwa mamluki kuuvunja uongozi wa Yanga ili hili jambo lisitimie, historia isiandikwe. Huu ndo kipindi wana Yanga, wanachama wa Young Africans, viongozi wa Young Africans kushikamana na kuwa pamoja kweli kweli. Tusimsikilize yoyote muazini wala mnadi swala. Focus yetu ni moja, kujenga uwanja. Mingine yote tushayafanya na tunaendelea kuyafanya. Makombe tunachukua, group stage tunaendelea kufika, club bingwa tunaendelea kutamba, sijui wachezaji tunasajili wa maana, makocha akija mzuri tunakaa naye, akiwa mbovu tunafukuza.
Akina Depu mnawasajili, kwao mnawachukua, kwao mnawachukua mnayemtaka.
Na mchezaji ambaye tunamuhisi tunamtaka yuko upande wa pili, tunamuona mzuri, tunamchukua. Lakini focus yetu namba moja, wana Yanga wanaitamani ni uwanja, lazima tulitimize.
Bwana,
Wana Yanga lazima tukae pamoja kwenye hili, tusikubali kupotezwa.
shukrani sana.
Na hasira sana na huyu mtu.
Shukrani sana.